Okay, hebu tujifunze namna ya kununua sarafu katika benki yako ya Binance, eh? Just in case unataka kuhold some coins kwenye benki yako ya Binance. And mind you, yani katika exchange zote it's just the same procedure. Ni I think only if I'm not mistaken, I think Bybit ndio ipo tofauti kidogo, lakini exchange nyingine zote it's just the same procedure. So ukiingia kwenye benki yako ya Binance unakuja hapa chini kulia kwenye wallets, bonyeza hapo kwenye wallets, unakuja hapa chini palipoandikwa trades, utabonyeza hapo kwenye trades, then hii page itafunguka. So kuna hii sehemu hapa ya buy. Buy inamaanisha unanunua, then ukibonyeza hapa kwenye sell inamaanisha unataka kuuza coins zako. So unataka kununua inamaanisha utatumia buy, yani iwe hapa kwenye buy. Alafu pia kuna hichi kipengele hapa cha limit. Ukibonyeza hapa kwenye hichi kimshale utaona sehemu imekuandikia kama unataka kununua kwa kuweka limit, kuset limit au unataka kununua kwa market price. So mara nyingi tunanunua kwa market price, but unaweza ukaamua uka set limit, yani bei ambayo hiyo sarafu ikishuka ndo Binance iweze kukusaidia kuingiza, kukusaidia kuweza kuinunua na kuihold mpaka pale utakapoamua kuiuza. So tunanunuaga kwa market price. So ukibonyeza hapo kwenye market unakuja unaangalia sasa wewe unataka sarafu gani, unaitafutia wapi sarafu, unatafutia hapa. Unaona hapa palipoandikwa hard, unabonyeza hichi kimshale hapo. So ukibonyeza hapo, let's say unataka sasa kuhold labda Pepe, unataka kununua labda Pepe. So utabonyeza hapo kwenye Pepe, USDT, kuna USDT, kuna hizi FD, USD, USDC. Wewe sisi mara nyingi tuna currency ya USDT. So utatumia hii USDT, utatumia USDT, this is the first one. So what you do, utaibonyeza tu hiyo Pepe USDT, itafunguka hapo, hakikisha kwamba ipo kwenye market price. Then hapa unakuja unaandika sasa unataka kununua kwa dola ngapi. Let's say unataka kununua kwa dola labda 500, utaandika hapo 500, sawa eh? So baada ya hapo unabonyeza hapa buy Pepe. Sawa, ukishabonyeza buy Pepe itajinunua moja kwa moja. Sasa mimi sina dola 500 hapa kwenye USDT, nishanunua sarafu. So that's how you do it. So kubonyeza buy Pepe inakuwa imeshanunua. Where do you go? You go back here. Unakuja hapa back kwenye hapa kwenye wallets, hapa kwenye wallets, then unakuja hapa kwenye spot. Unakuja hapa, yani hakikisha kwamba iko hapa kwenye spot, then unakuja unatafuta hapa kwenye balances, utaona coin yako. Kwenye balances unaona hizi sarafu hapa, utaona sarafu yako. Ukiendelea kuscroll huku chini utaona sarafu yako ya Pepe ulionunua kwa dola zako 500. So that's how you buy coins kwenye exchange. Na ukiamua kusell is the same procedure. Go back to trades, unabonyeza sell, unachukua mark, unabonyeza hapa panakuwa kwenye market price, unasema unataka kuuza dola ngapi. Kama ni zote unaweza ukasogeza hichi kipembe nne hichi ambacho kimekaa kama kimebinuka, so unakisogeza kwenda hivi kulia, unaona. Kwa hiyo inamaanisha kwamba itakuwa inanunua, yani inauza sarafu zote ulizo nazo. Kama unataka kuuza nusu, you can take it to half, au you can just write the amount of dollars ambazo unazotaka kuuza kwenye hiyo Pepe. So that's how you do it. Una jinsi ya kununua na kuuza sarafu kwenye exchange yako ambayo ulionayo. I hope this video helps. Karibu.